And leaders in Laikipia have emphasized the need for unity across the political divide to ensure peaceful coexistence in the region despite political differences. Speaking in Olmoran Ward, Laikipia County, Laikipia North MP Sarah Korere asked leaders to work as a team to fight banditry and other criminal activities. She, however, says she will play her role in the opposition by keeping the government in check. On his part, Laikipia County Governor Joshua Irungu assured the residents that the Kenya Kwanza government is devoted to ensure that peace is restored in the region.
Ufunguzi wa nyumba.
O hau hangĩ nĩ twarĩkia.
Hapo pengine pa shukurani tumemaliza.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza ofisi ya governor pamoja na provincial administration tukuwe na distribution mzuri ili tuweze kulinda watu wetu, tupate usalama na tuweze kuishi namna inavyofaa.
Maneno ya usalama ya Laikipia ni aibu sana, kwamba watu wetu watakuwa wanalia kila siku, hawajaiba shamba ya mtu, hawajaiba ng'ombe ya mtu, wanahangaishwa na watu kutoka mbali. And I want to tell you, kuna mzee aliongea hapa, hata kama nimesema sijui Kikuyu huwezi ni sengenya. Amesema watu wa Olmoran wakisukumwa, Sipili mutahama hapa. So if Olmoran is not safe, Supili will not be safe. If Laikipia North is not safe, Laikipia West will not be safe.
Sisi tumeamua angalau tusimamishe mambo mengine yote, tusimamishe mambo ya mabarabara na maendeleo mengine yote, tuhakikishe watu wetu wanalala na wako na amani. Na njia moja tutafanya kama kaunti ni ya kwamba tukipitia hawa wabunge wetu, na hawa wabunge wetu ni wangwana sana, na amekubali na wameamua na kauli moja, hata ikawa wengine kama Igwamiti hawana shida kama hii tuko naye, hata ikiwa watu wananyuki Laikipia hizi hawana shida kama hii, wote wameshikana pamoja.
And in the wake of severe drought made worse by effects of climate change and delayed rainfall,